Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ameweza kunifikisha hapa. Kwa majina naitwa Benjamin John, nimeokokea hapa hapa. Ni ushuhuda mfupi lakini ni mkubwa sana, kwa sababu kwa akili zangu au kwa uwezo wangu mimi nisingeweza kufika hapa siku ya leo, ila ni kwa sababu ya Mungu tu. Ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana tarehe 24, nilikuwepo kazini. Nilikuwa nafanya kazi na Wahindi huko Dar es Salaam. Ilikuwa ni saa 11 jioni, nilikuwepo ninafunga kazi. Mimi ni fundi umeme, tulikuwepo tunafanya kazi kwenye ghorofa kama ya 13 juu kwa siku nzima. Baada ya kazi, bosi akawa ameniambia kuna bomba watu nakata zilikuwepo zinaanguka nje, yani wakiwa watu wanajenga ghorofa kwa nje wanakuwa wanaweka bati ambazo zinakuwa zinazuia vitu kwa kudondoka chini kwa ajili ya kuzuru watu. Kulikuwa na bomba nyingi sana zilikuwepo zimezunguka juu ya zile bati kwenye ghorofa kama ya 9 juu. Akawa ameniambia baada ya kumaliza kazi niende nizitoe ile saa 11, ilikuwa ni overtime, muda nilikuwa nishamaliza wa kazi. Nikawa nimeshuka, nikawa nimeenda kuzitoa zile bomba juu. Yaani sikumbuki ilikuwaje, lakini hatua ya mwisho mimi nakumbuka nilikuwa nimefika chini kutoka ghorofa ya 9, ambayo mimi mwenyewe sikujua nilifikaje. Lakini nilikuja kuzinduka tu baada ya kusikia kelele za watu wengi kwa muda ule. Nikawa nimejawa na damu nyingi kama mnavyoona hapa mkononi, nikawa nimechanika sana kiasi kwamba mfupa umeonekana. Baada ya pale nikawa nimepelekwa Muhimbili. Nilipofika pale kwa siku nzima nikiwepo sijitambui kabisa. Ikawa ni saa 11 kesho yake asubuhi, wakawa wamenichoma sindano za kuweza kuzinduka. Nikawa nimezinduka sasa, wakanambia wewe inabidi kwa jinsi ulivyo tukakate mkono. Kwanza nikawa naogopa sana kwa sababu najua watu wanaokuwa wanaenda kufanyia operation siku zote wao wanakufa. Nikawa nimeomba simu kwa sababu kwa ile siku sikujua kama mama alikuwa amepewa taarifa. Nikawa nimeomba simu ili niweze kumpigia mama simu nimwambie nimepata shida. Lakini nilivyoomba wale madaktari simu akanambia ndugu zako wamesema tusiweze kukupa simu. Lakini dokta mmoja akasema huyo mumpeni simu, hata kama mkimpa simu sidhani kama anakumbuka namba kwa jinsi alivyo. Kwa sababu nilikuwa nimepata ajali kutoka ghorofa ya 9 mpaka chini ni mbali sana. Nikawa nimepewa ile simu, nikawa nimempigia mama nikamwambia kuna taarifa yoyote umepewa? Akanambia hapana. Kwani nini, mbona usiku sana? Nikamwambia hapana, hapana shida. Nikawa nimekata ile simu. Nikawa nimeingia theater, dadangu akawa amekuja kwa ule muda, wakawa amesaini, akasema kwa design yoyote nisiweze kukatwa mkono, kwa sababu madokta walikuwa wanasema kwa jinsi nilivyokuwa nimeumia nikatwe mkono. Lakini namshukuru Mungu nikawa nimefanyia operation, wakaweka baadhi ya vitu wakawa wamenishona, ndio maana mpaka leo nipo hivi. Lakini baada ya pale nilikaa mwezi mzima hospitalini, ambayo ni issue ilikuwa inaniumiza sana, kwa sababu ilifikia hatua nikawa navalishwa pempasi. Ni kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Lakini namshukuru Mungu leo ni mzima. Baada ya pale nikawa nimempigia baba simu, nikawa namwambia baba, wameniambia nafanyiwa operation ya nyonga, takiwa niwekewe chuma kwa sababu huu mguu haufanyi kazi yoyote. Akawa ameniambia wewe usijali, hata kama wakifanya operation amini hautachukua muda, lazima utasimama tena.
Kwa jinsi nilivyokuwepo, nilikuwepo naogopa sana, kwa sababu nililala hospitalini kama miezi miwili, kiasi kwamba mpaka mgongoni nikawa natoa vidonda vya kulala muda mrefu, kwa sababu nilikuwa sigeuki muda wote, nilikuwa nimenyooka tu hivi. Lakini namshukuru Mungu, baba akawa ananipigia simu ananiombea. Ni kweli nikawa nimefanyia operation ya nyonga, nikawekewa chuma hapa kwenye nyonga. Sikuchukua muda, ni kama nimefanyiwa mwezi wa 9, lakini mwezi wa 12 nikawa nimetupa gongo, nikaanza kutembea mwenyewe. Cha kushangaza, siku nikawa narudi kwenye kliniki, nikawa naenda nimeshikilia gongo moja. Daktari alikimbia, ananiambia umekuwaje? We bado unaumwa, kwa nini unakanyagia mguu? Nikamwambia mimi najisikia kukanyaga, najisikia kukanyaga. Nikawa nimempigia baba simu, akanambia wewe kama unajisikia ukanyaga kanyaga, amini hakuna chochote kitakachotokea. Namshukuru Mungu, baada ya pale nikaendelea na kliniki mpaka leo ninatembea vizuri, ninafanya kazi zangu vizuri, na nikiwa bado na chuma najisikia niko vizuri kabisa. Hayo yote namshukuru baba kwa sababu unakuwa unaniombea sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi kumuona mtani wangu. Umepona, umekuwa kijana mpya kabisa. Sasa wewe uje umtumikie Yesu kwa kweli. Yaani kazi ufanye, lakini Yesu mtumikie.
Amina, amina.
Unaona Mungu akikuponya kwenye hatari kama hiyo, anakusudi na wewe. Wakati Mama Queen anaimba wimbo unasema niseme nini Bwana, bali nashukuru. Ngoja mimi niwaambie, Mungu akikutaka, hata kama kutakuwepo na roho ya mauti imekunyemelea, utapona tu.